Wanafunzi wa shule ya Woodworth Junior Academy walitembelea studio za runinga ya Tandao na kujifunza mengi kuhusiana na uandishi wa habari. Wanafunzi walipata fursa ya kuandaa taarifa na kukariri mashairi. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Faith Nyongesa.
Our school, Woodworth Academy. Our class, PP2 Yellow. Our teacher, Teacher Winnie, she's the best.
Njia moja ya kukuza talanta za wanafunzi ni kupitia runinga ya Tandao ambayo imewapa baadhi yao fursa ya kuonyesha vipaji vyao.
Chini, chini, chini ya daraja 2203A. Wana Woodworth twawaletea shairi lenye mada miaka 70 nasi. Lukulwecha salunene kamalesita luli salunene sisata lulilianga kusikiti omwana kiti omlosi kiti omsahul kiti omhanda kiti omsorem kiti kulinene kamasina kamakaliko.
Wanafunzi wa shule ya binafsi ya Woodworth iliyoko katika eneo la Sang'alo, kaunti ya Bungoma, walielezea matarajio yao ya siku zijazo huku wakionyesha vipaji vyao mbalimbali.
Woodworth is a school that equips learners with skills, and we are also saying Woodworth is a school that excels in everything. And we say that excellence is our pride because that's our school motto. And we work smart and hard, and we always put energy in order to achieve our goals.
Woodworth tunakuza talanta kwa wanafunzi. Kama hapo wengine wetu ni wanahabari, tumekuja hapa ili kukuza talanta zetu. Sasa nahimiza tu mzazi aliye nyumbani au anayenitazama akiweze kuaminia tu shule ya Woodworth ambayo inakuza talanta na pia inajaribu kuimarisha maisha ya wanafunzi.
Our dear listeners.
Yes, at Tandao TV Kenya, at Ephraim Makoha.
At Nelis Nahumicha.
Hashtag
Friday edition.
Baadhi ya talanta zinazokuzwa katika shule hii ni pamoja na muziki, uandishi wa habari, uandishi wa mashairi na michezo mbalimbali.
In exterior politics.
African Union officers in Ethiopia, having less than a day to the African Union elections tomorrow on Saturday, 15 February 2025. The elections will take part here in Ethiopia. The elections are going to involve three candidates, which are Raila Odinga from Kenya, Mohamed Ali Yusuf from Djibouti, and Ryan Murad from Madagascar.
Je, wajua kuwa konokono ana uwezo wa kulala miaka 3 bila kuamka? Sasa wajua. Mimi wenu Vanduka Ndeche, Runinga Tandao.
Walimu walielezea kujitolea kwao katika kuwapa wanafunzi mafunzo sahihi kulingana na vipaji vyao.
Kwa wazazi, ningependa niwahimize kuwa ukileta watoto wako katika shule ya Woodworth, kuna nafasi ya kukuza ubora wa mtoto wako. Kwa hivyo nawahimiza wale wote ambao mnatazama mahali mlikuwa ama mahali ulipo, jaribu sana, ujitahidi utuletee watoto. Tunakuza, tunainua, tunapenda, tunaenzi talanta ya mtoto wako. Kwa hivyo karibuni, karibuni tena zaidi na zaidi.
Pia walishukuru runinga ya Tandao kwa kuwapa nafasi ya kuonyesha maigizo yao hewani.
My parents for enabling us kwa kupanga hii nafasi kuje Tandao. Tena ningependa kushukuru Tandao TV kwa kutukubalia tukuje tukue pamoja nao, na tumefurahia sana hii nafasi. Ningependa kusema ni asante.
Aidha, walitoa wito kwa viongozi kuwa mstari wa mbele katika kutoa msaada kwa wanafunzi wasiojiweza katika jamii.
Nahimiza viongozi ambao wako Sang'alo, tukianza na MCA, mwakilishi wodi, pamoja na wabunge wetu kwamba wakaweze kutilia mkazo sekta ya masomo, iwe shule yoyote ile, private, public, wakaweze kuwa support.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.